Na kuanza kusema na kufuatilia hii share agreement ya kwamba watu ya magharibi pia wapate maendeleo vile inatakikana. Siku Cleophas Malala alifurushwa, mimi nilikuwa nimekataa. Walipojua nitaenda pale kukataa, wakafanya saa 11 kabla sijaamuka. By the time watu yangu wamefika pale saa 1 asubuhi, tukakuta Cleophas Malala ametolewa, lakini hakuna shida. Cleophas Malala tutafanya na yeye kazi, ni kijana ya maana sana katika uongozi wa nchi hii, katika uongozi wa Western Kenya, na angali yako na nguvu na maono ya maana sana, na tutafanya kazi na yeye na atakuwa na nafasi nyingine. Ni kweli alipoondolewa pale kwa UDA, watu ya Mulembe walifurushwa, na ni makosa sana, kwa sababu hata kama walikuwa wanasema Malala ni kichwa ngumu kwa sababu anauliza maswali mambo ya watu ya magharibi, wangewacha wale wengine wakae. Na hiyo ndio maneno nasema sasa, msikuwe watu ya kupitia mtu mwingine ya katikati, mkuje direct. Mambo ya hiyo kijana alizungumza ati wakinihitaji wataniita, hiyo tu ni vijana tu wako na maringo na mazungumzo ambayo haifai. Mimi hapana rika ya hiyo kijana, mimi ni kiongozi wa kitaifa na niko na wafuasi mamilioni ya watu, na kusema ati wataniita wakinihitaji, kwanza wamekwama. Unajua hii mlima yote imeenda. Walikuwa wamesema ati wakinitoa ati ni wiki 2 watu watasahau sijui nini. Mlima yote imetoka, imeenda. They are very frustrated. Na ndio uliona rais amekasirika sana akiwa pale Western na kunitukana na kuniingilia na kusema mimi ni mkabila. Na ningetaka nyinyi muende mtafute list ya CEOs wale wamepewa parastatals, muone ni watu ya jamii gani. Mimi hakuna mtu niteua kwa serikali. Mimi I had no capacity ya kupractice tribalism. Mtu ambaye ako na capacity ya kupractice tribalism ni rais, kwa sababu ndio appointing authority. Sasa kama anasema mimi ni mkabila, ile CEOs yote ya parastatals karibu 60 sio watu yangu, ni watu yake. Sasa akiongea mambo ya tribalism, aangalie vile CEOs amepeana kwa mambo ya watu yake ndio amepeana. So sitaki nijibu hao vijana na siwezi jibizana na hawa. Mimi ni kiongozi wa kitaifa, mimi niko na siasa zangu, au wafanye siasa yao, wang'ang'ane na kwa hali yao, kwa nafasi yao, tukutane kwa debe. Kusema ati rais hawezi shindwa one term, imefanyika Botswana, imefanyika wapi? I mean, the history, just look at what is happening in Africa. And in any case, it's 2.5 years from now, it's not far. In fact, mwaka tu ya kupangapanga ni hii tu ya 25. Fika 26 ni kuteremka tukielekea kwa debe. So wacha tungoje tuone vile watu wanasema, vile wanaringa, vile wanatisha wengine, lakini watu wanakutana kwa debe, lakini wenye kuamua ni watu ya Kenya. And tulisikia hiyo maneno wakati the last election. Oh, serikali hawezi shindwa, oh, sijui system, oh, sijui deep state, oh, hiyo maneno yote tulisikia, lakini matokeo ilikuwa tofauti. So mimi sina wasiwasi, nasikiza Wakenya and I know what majority of Kenyans are saying and I know the way they'll vote. I know the way Gen Zs will vote, the payslip holders. Watu wengi sana nimesikia vile wanataka, na mimi nimekuambia, mimi siendagi pahali ya kuanguka. I don't. I am a very, very calculated political scientist. That's what I studied at the university, I studied political science. I have extensive experience in the politics of this country. And I don't make mistakes. I am very careful. And where I'll be is where the government will be. That I want to assure you.
Mheshimiwa, maswali mawili. Swali la kwanza.